Maelezo yangu, Bwana Kimaiyo, ni kwamba huyu mshukiwa alikuwa anashikwa kwa sababu mlishuku alikuwa anavua samaki Lake Nakuru National Park. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na maelezo yangu ni kwamba maafisa wa shirika la wanyamapori Lake Nakuru National Park hawataki mtu avue samaki kule. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na maelezo yangu vile vile ni kwamba hawataki mtu yeyote avue samaki ndio wao wenyewe wavue hiyo samaki. Kweli ama si kweli?
Si kweli.
Na maelezo yangu vile vile ni kwamba Brian Odhiambo aliuawa na maafisa wa Kenya Wildlife Services, ukiwemo ndani ya hao maafisa. Kweli si kweli?
Si kweli.
Na maelezo yangu vile vile ni kwamba Brian Odhiambo, mshukiwa hapa, alizikwa ndani ya Lake Nakuru National Park, na wewe unajua alipozikwa. Kweli si kweli?
Si kweli.
Maelezo yangu vile vile ni kwamba maafisa wa KWS mpaka hapo Senior Sergeant Wachira hawataki mwili wa Brian Odhiambo ujulikane. Kweli ama si kweli?
Si kweli.
Na hii vita hapa mahakamani ni vita vya kufa kupona. Ndiposa hata mmepewa mawakili kutoka Kenya Wildlife Services. Mmepewa mawakili hamjapewa? Mmepewa mawakili na Kenya Wildlife Services ama hamjapewa?
Tumepewa.
I think that's fair.
Who almost resembled Mr. Yegon. So I think
Let's not go there.
on a light note, Your Honor.
Yes, Mr. Kipkoech.
Thank you, Your Honor. I have a few questions for DW3, and I will endeavor to be very brief. Kimaiyo, umethibitishia mahakama kwamba tarehe 18 mwezi wa Januari mwaka wa 2025 mwendo wa karibu saa 4 ulikuwa pale Sewage area ndani ya Kenya Wildlife Services Nakuru.
Hapana.
Haukuwa?
Hiyo saa sio saa 4.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 5.
Saa 5.
Around saa 5.
Asante. Na pamoja na wewe umethibitishia mahakama kwamba ulikuwa na afisa mwenzako Lwali Gordon ambaye ni PW8 kwenye hii kesi. Kweli si kweli?
Kwa wapi?
Kule sewage area.
Ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Na huyu Lwali Gordon ametoa ushahidi hapa mahakamani kama PW8. Kweli si kweli?
Kweli.
Na kwa ushahidi yake alieleza kwamba yeye alitizama mtu ambaye alikuwa anafyeka nyasi karibu na hapo mlipokuwa. Ni kweli ama si kweli?
Si kweli.
Hakutoa hiyo ushahidi.
Juu sikuwa na yeye.
Alitoa ushahidi kwamba alimuona mtu ambaye alikuwa anakata nyasi ama hakutoa? Ulikuwa unasikiza hapa.
Kwa maoni yake alitoa hivyo.
Tukubaliane Bwana Kimaiyo. Ulisikiza ushahidi ya Lwali Gordon ama hukusikiza?
Nilisikiza.
Ulisikiza. Na alisema kwamba yeye alitizama mtu ambaye alikuwa anafyeka nyasi karibu na hapo ama hakusema?
Alisema.
Alisema. Lakini wewe hukumuona mtu ambaye alikuwa anakata nyasi.
Ndio.
Asante. Na unathibitisha mahakama vile vile kwamba PW9 Figa Kibaki alikuwa pale sewage area pamoja na nyinyi hiyo siku, hiyo saa.
Tegemea wakati. Nategemea wakati penye tulikuwa hapo.
Mlikuwa na Bwana Kibaki pale ama hamkuwa na yeye wakati ulikuwa unashika ama ulikuwa unapeana usalama?
Hatukuwa naye.
Bwana Kibaki hakuwa.
Tulikuwa tumemwacha, alikuwa ameshuka awali mahali kwa culvert.
Alikuwa umbali gani kutoka pale ambapo mlikuwa?
Siwezi jua umbali yenye alikuwa. But
Aliwahi kufika pale sewage area mkiwa pale?
hapo penye tulimwachia bado ni sewage area tu. But different places. Penye mimi niko na penye ako ni tofauti.
Mlimwacha umbali gani
Sio mbali sana. But haikuwa inaonekana juu ya mamiti.
kutoka hapo ambapo upo na hapa ambapo mahakama ameketi ni umbali gani?
Ni mbali juu haikuwa inaonekana.
Sikiza swali, usikuwe na haraka haraka. Wewe ni mkimbiaji? Eh? Wewe ni mkimbiaji Bwana Kimaiyo?
No.
Okay, usikimbie sana. Sikiza swali, hapo penye umesimama na pale alipoketi mheshimiwa ni umbali gani? Unaweza kuangalia huko, na ruhusa ya kuangalia mheshimiwa.
Sio mbali.
Umbali gani?
Karibu mita 2 ama 3.
Karibu mita 2.
Round.
Ha?
Round mita 2.
Karibu mita 2. Pale mlipokuwa ukipeana usalama kwa Bwana Ochieng na mwenzake na huyu suspect, na pale alipokuwa Bwana Kibaki ilikuwa umbali gani?
Ilikuwa mbali lakini si mbali sana.
Umesema hapo unaposimama na pale anapoketi mahakama ni karibu mita 2.
Ndio.
Unaweza kusema ilikuwa takriban umbali gani?
Bana juu ya mamiti na haikuwa inaonekana penye tulimwacha.
Alikuwa anaonekana?
Hapana.
Hakuwa anaonekana. Kama yeye alitoa ushahidi na akasema mlikuwa pamoja, na wewe unasema hakuwa anaonekana hata mmoja wenu, bila shaka atakuwa anasema uongo. Kweli ama si kweli?
Nategemea ushahidi yake. Na nimekwambia time, wakati penye alikuwa na penye mimi nilikuwa ni tofauti.
Aliwahi kuja pale alipokuwa mshukiwa Brian, I mean, yule suspect alikuwa hapo?
Hapana.
Hakuwahi kuja.
Sisi ndio tulikuja baadaye na gari mpaka hapo penye wako.
Hamkuwahi kutana wakati mlishika suspect?
Tulikutana wakati tukimleta suspect
Mlikutana. Mlikutana wapi?
kwa culvert hapo.
Kwa culvert. Mkashika suspect wapi?
Kwa park ndani tu.
Mulileta suspect culvert baada ya kumshika.
Ndio.
Mulishika yeye wapi? Mulishika yeye kwa culvert?
Hapana. Pande pengine.
Mulishika yeye
Pale pengine.
bado sewage area,
Ndio, kwa karibu na mtaro nilikuwa hapo.
karibu na mtaro, akitaka kutoroka.
Kutoka pale mlipomshika na culvert ilikuwa umbali gani?
Siwezi jua juu haikuwa inaonekana na ni kichaka tu.
Unakumbuka yale ambayo unaona yanakusaidia, yale ambayo hayakusaidii? Iko miti inaonekana, si ndio? Miti inakuzuia.
Kwa mbali sioni sababu penye tuliwacha kwa culvert ni mbali na penye tuko ni mbali.
Ukijaribu ku approximate distance, unaona miti inakuzuia.
Na sioni hapo.
Huoni hapo. Umewahi kurudi pale tangu hii kisa kifanyike? Umewahi kurudi kule sewage?
Hapana.
Unajua mahakama iliweza kutembelea pale?
Najua.
Unajua. Na ile taswira mahakama iko nayo ni kwamba kule kunaonekana si msitu vile unajaribu kueleza. Wajua au hujui?
Sijui.
Haujui. Asante. Wacha tuendelee. Hii siku thibitishia mahakama kwamba mlishika mshukiwa ambaye alikuwa anaitwa Michael Kiptee Rono, PW14, katika huu msafara wa kushika watu Vietnam na kule sewage. Unakumbuka ama ukumbuki?
Nakumbuka tu tuliwashika watu wengi lakini sikumbuki kwa majina.
Unakumbuka Michael Kiptee Rono alitoa ushahidi hapa mahakamani kama PW14? Unakumbuka ama ukumbuki?
Sikumbuki.
Haukumbuki. Asante. Thibitishia mahakama kwamba ulimuona yule mshukiwa ambaye mlimshika sewage area mara ya mwisho mkiwa kule Culvert,
Ndio.
na ulimuona akiwa na Bwana Sudi.
Mimi nilimuona tu akishuka.
Ulimuona akishuka. Haukumuona akienda pahali popote pengine baada ya kushuka.
Ndio.
Ulimuona kwa investigation office
Nani?
yule mshukiwa ambaye ulikuwa unapatia security?
Hapana.
Haukumuona kwa investigation office.
Ndio.
Ulimuona pahali pengine popote nje ya sewage area?
Hapana.
Haukumuona tena. Ulisikia kwamba huyo mshukiwa alipotea mpaka wa leo? Unajua kwamba huyo mshukiwa alipotea tangu hiyo siku?
Hapana.
Haujui. Hata vile umesimama mzima mzima, hauna habari kwamba alitoweka.
Ndio.
Asante. Thibitisha mahakama kwamba wakati mlimshika, ama wewe umesema ulikuwa unapatia usalama, wakati mlikuwa mnampa usalama, huyu mshukiwa hakuwa na silaha yoyote.
Sikuona mimi mwenyewe.
Haukumuona. Ulijua kwamba Alexander na Ochieng walimpiga search?
Ndio.
Ulijua. Ulijua kwamba kama walipata silaha ama hawakupata silaha?
Nilijua hawakupata anything.
Hawakupata silaha yoyote. Kwa hivyo huyu mshukiwa hakukuwa mtu hatari kwenu na kwako kama afisa ambaye alikuwa anapeana usalama.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hakuwa hatari. Kweli ama si kweli?
Rudia swali.
Wakati ulikuwa unampa usalama huyu mshukiwa pamoja na ndugu zako hao Alex na Ochieng na Wafukala, hao hapakuwa na hatari yoyote kutoka kwa huyu mshukiwa. Kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli, Bwana Kimaiyo?
Si kweli.
Si kweli. Ni kweli ama si kweli? Kwa nini unachemka chemka? Unataka kuongeza maji? Unataka translator?
Sijakuelewa vizuri.
Huyu mshukiwa hakuwa na silaha yoyote, kweli ama si kweli?
Kweli.
Ni kweli. Hivyo ni kusema mkiwa wanne hakutishia usalama wako na usalama wa wenzako wakati huo, kweli ama si kweli?
Kweli.
Maelezo yangu, Bwana Kimaiyo, ni kwamba huyu mshukiwa alikuwa anashikwa kwa sababu mlishuku alikuwa anavua samaki Lake Nakuru National Park. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na maelezo yangu ni kwamba maafisa wa shirika la wanyamapori Lake Nakuru National Park hawataki mtu avue samaki kule. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na maelezo yangu vile vile ni kwamba hawataki mtu yeyote avue samaki ndio wao wenyewe wavue hiyo samaki. Kweli ama si kweli?
Si kweli.
Na maelezo yangu vile vile ni kwamba Brian Odhiambo aliuawa na maafisa wa Kenya Wildlife Services, ukiwemo ndani ya hao maafisa. Kweli si kweli?
Si kweli.
Na maelezo yangu vile vile ni kwamba Brian Odhiambo, mshukiwa hapa, alizikwa ndani ya Lake Nakuru National Park, na wewe unajua alipozikwa. Kweli si kweli?
Si kweli.
Maelezo yangu vile vile ni kwamba maafisa wa KWS mpaka hapo Senior Sergeant Wachira hawataki mwili wa Brian Odhiambo ujulikane. Kweli ama si kweli?
Si kweli.
Na hii vita hapa mahakamani ni vita vya kufa kupona. Ndiposa hata mmepewa mawakili kutoka Kenya Wildlife Services. Mmepewa mawakili hamjapewa? Mmepewa mawakili na Kenya Wildlife Services ama hamjapewa?
Tumepewa.
That is all in cross-examination.